Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. I command. Rusha moto, rusha moto, rusha moto. Rusha moto, rusha moto. Kwa jina la Yesu Kristo. Funguliwa. Walikutesa, leo unafunguliwa kwenye mateso. Leo unafunguliwa kwenye mateso. Walitangaza uwe unateswa, leo natangaza neema kwako kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Mezesha hivyo vitu ambavyo unalishwa usingizini, lazima hivyo vinaharibika. Ewe roho ya kuzimu uliyeshikilia mtu huyu, unamulisha vitu usiku, unammezesha roho za mauti ndani ya usiku katika kinywa chake. Leo, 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 kila agano la kuzimu litoke ndani ya kinywa chake. Toka, toka, achia kinywa, toka, achia kinywa chake, toka, achia kinywa, toka, achia kinywa chake, toka, achia kinywa chake. Ulimeza leo, lazima utapike kinywa chake, utapika kinywa chake, tapika kinywa chake, tapika kinywa chake, tapika kinywa chake. I command the name of Jesus Christ out kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia saa hii, wacha nitembelee makazi yako kwenye ulimwengu wa roho. Inua mikono yako yote, sema: Ee Yesu, umefika muda, nakaribisha uwepo wa nguvu zako na malaika wako na mtumishi wako kugusa malango yangu. Ufalme wa giza uliokuwepo kwenye malango yale uharibiwe, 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 uharibiwe. Neema na baraka zangu zibaki kwenye malango yangu. Ufalme wa giza uharibike, wachawi waharibike, laana ziharibike, vifungo viharibike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inua mikono hivyo, mimi naingia kwenye malango yako kukagua. Muda huu nagusa, hata kama alikufunga kwenye kitanda chako, na ndio maana hata kwenye malango yako unakuwa na shida. Leo nayakagua malango yako, hiyo vita ambayo iko ndani ya malango naiondoa. Hiyo roho ya kuzimu ambayo inakaa kwenye malango yako na iharibu. Wale wanaofanya ushindwe kulala ndani ya malango leo ninawanyonga, ninawanyonga kabisa, ninawanyonga kabisa. Nakamata wale waliojificha kwenye kitanda chako, waliojificha kwenye uvungu wa kitanda chako, waliokamata kazi yako, waliokumeza, leo ninasema wakuachie na wakutapike sahihi kwa jina la Yesu Kristo. I command the name of Jesus Christ. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Achia mtu huyu, achia mtu huyu, achia mafanikio yake, achia kazi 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 yake, achia watoto wake, achia watoto wake, achia biashara yake, achia fedha zake kwa damu ya Yesu Kristo. I command the name of Jesus. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, unaachiliwa, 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 unaachiliwa. Njoo, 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 ninakuchomoa alikokuficha. Njoo, njoo, hata kama alikufika chumbani, hata walikuweka kaburini, njoo, njoo, ninakukwamua kabisa, utoke kwenye kaburi hilo, utoke kwenye kaburi hilo, utoke kwenye umauti huo. Njoo, njoo, hilo ganzi waliokuweka ndani ya mwili itoke, hicho kitu walichoweka ndani kinatembea kwenye tumbo kitoke, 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 toka ewe roho ya kuzimu, toka, mwache huyo, toka, achia, toka, achia tumbo, achia kizazi chake, toka kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, naamuru kila kitu ambacho kimekaa ndani ya tumbo lako kitapikwe na kiamuru kitoke, kitapikwe, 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 kitapikwe kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo, njoo, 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 njoo kwa damu ya Yesu Kristo. Hivyo vyote ambavyo vilikamata kizazi chako, vimekamata tumbo lako, hivyo na vinyonga, na nyonga, na wanyonga, na wanyonga wako wa kuzimu, waliokamata kizazi, waliokamata tumbo lako, waliokamata tumbo lako, waliokamata tumbo lako, wanaokunywa tumbo lako akanywa damu yako, leo kwa jina la Yesu, waachie, waachie maisha yako. Uguse, uguse tumbo lake, gusa tumbo lake,